Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa kama kawaida, katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi hiki na mada hii ambayo ni mpya kwenu ndugu zangu, lakini mada hii tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Loba kupitia neno lake amenipatia nguvu, uweza tena ili nipate kusimama mbele zenu ndugu zangu, mupate kusikiliza yale ambayo neno la Loba kupitia Mudi analowatayarishia ili kwamba mupate kuvuka katika kiwango kingine katika kweli hii iliyoletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kama kawaida nyote mnajua kwamba tuna vitabu vyetu vya kiroho, hasa vitabu vyetu ambavyo ni sapoti kuu ambayo tuko nayo, ambayo inatuonyesha namna gani tunavyotakiwa kuenenda. Ndugu zangu, yeyote aliye na uwezo wa kuagiza anaweza kaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Vitabu vyote kama kawaida ninavyosema kila wakati bado vingali katika lugha ya Kifaransa, lakini yeyote yule ambaye ana uwezo, ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuagiza, basi asisite afanye hivyo ndugu zangu. Najua kwamba ndugu zangu walio wengi mmemisi zaidi sana kwa muda wa kutosha, mnaangalia mbona Imani haweki video mpya, kuna kitu gani? Je, amehumwa? Aidha kuna nini? Amestop labda mafundisho, sijui watu wana no, tupo ndugu zangu, lakini tulikuwa bado tumetoka nje kidogo kwa ajili ya mambo ya kweli, kutangaza Injili, kutangaza kweli ya neno la Loba barani Afrika. Tulikuwa Ivory Coast. Kwa hiyo walio wengi walipokea kweli, walipokea kweli kwa vishindo, kwa furaha, kwa vigeregere ndugu zangu. Kwa hiyo kweli ya Loba inaendelea kutawala katika sehemu mbalimbali. Na hapa tena tunaendelea kwenye kipindi hiki ambacho tema inahusu asili ya kichawi ya Kristo, aidha ya Yesu Kristo, uso uliofichwa wa Yesu. Kulingana na kichwa cha video hii na kama jinsi nilivyosoma, na pia kulingana na picha ambayo imeambatanishwa na video hii, najua walio wengi wataumia, yes, na wengine watapata uvimbe wa kiroho, bali wengine watapendelea kujua zaidi sana kile ambacho nitakachoenda kukiongea kwa siku ya leo. Leo tutaongelea hiyo asili ya kichawi ya Yesu Kristo. Najua kwamba duniani kote ndugu zangu, watu walio wengi, wale wanaoamini na wale wasioamini, waliwahi kusikia na wanaendelea kusikia kuhusiana na muhusika fulani anayeitwa kwa jina la Yesu Kristo. Walimsikia namna hiyo, lakini hawajiulizi na hawajui zaidi sana, je, huyu mhusika ambao wamewahi kumsikia, ambaye wamemwamini kama vile mwokozi na mkombozi wao, je, aliwahi kuwepo kweli kweli? Na yeye ni nani zaidi sana? Hayo mambo hawawezi wakajiuliza, hawawezi wakajua, kwa sababu tayari waliaminishwa bila wao kutumia mawazo, bila wao kutumia mafikra, bila kutumia ule utambuzi, aidha roho, bila kuwa na ile roho ya utambuzi ili kujua kwamba kweli kweli haya mambo ni kweli aidha si kweli. Kwa hiyo waliingia katika aina hiyo ya uongo bila wao kutambua. Tunajua kwamba wanaongelea muhusika huyu ambaye ni maarufu sana ndani ya Biblia katika Biblia za kisasa, na wengine wanapenda kwamba yeye huyu ambaye wanaita kwamba ni Yesu awe baba, wengine wanapenda kwamba awe mwana, na tena awe Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja. Ndivyo wanavyopenda kwamba awe hivyo. Lakini tunajua kwamba haya yote, wapendwa wasikilizaji, ni uongo mtupu. Ndio maana tutawaonyesha asili halisi, ndugu zangu, asili kamili ya mhusika huyo wanayehita kwamba ni mkombozi. Nasi tutaenda kuonyesha kwamba huyo wanayehita kwamba ni Yesu Kristo, huyo wanayejihita aidha wanayemuhita kwamba ni Yehoshua Hamashia, kulingana na jina watakalompatia, kulingana na wakati, nyakati, kwamba mhusika huyo hajawahi kuwepo, huyo mhusika hayupo, na huyu mhusika hata kuwepo kamwe. Bali nguvu iliyo nyuma ya mhusika huyo ambaye mmeamini, ambaye mnahita kwamba ni Yesu Kristo, mnatakiwa kujua kwamba nyuma yake ni, yani nyuma ya hilo jina kuna demon yenye nguvu sana ya kidini ya daraja la juu. Ndio maana tutaenda kuwatambulishieni hiyo demon ya kidini hiyo ambayo iko nyuma ya jina hilo mnaloliita kwamba ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha demonolojia, kitabu ambacho kinatisha ulimwengu wa giza, kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 62 hadi 67, ambayo inasema: Watu wengi ulimwenguni kote wamesikia kuhusu muhusika anayejulikana kwa majina tofauti kama vile Yeshua Hamashia, Yesu, Yezu, Leshua, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Maria, Yesu mwana wa Mariamu na mengine mengi. Kwa hiyo katika dini zingine huyu mhusika ambaye tumetaja majina yake wanamuita kwa jina la Isa. Tunaendelea kusoma. Lakini kwa kweli nyuma ya picha au mhusika Yehoshua Amashia kwenye mabano Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, hujificha demoni ndege mseto ya kivita yenye nguvu ya daraja la juu inayojulikana kwa jina halisi la Mitele. Inayojulikana kwa jina halisi la Mitele. Na mitele maana yake ni kugeuza au kufanya kutoweka. Tutaenda kuelezea kwa nini kugeuza na kwa nini kutoweka. Kufanya kutoweka, aweza kutowesha tuseme. Kwa hiyo mhusika huyu ambaye walitafsiri na kumuita Yesu Kristo, aiza Yesu wa Nazareti, ndugu zangu, aiza Yehoshua Hamashia, aiza Isa, kama nilivyosema kulingana na nyakati na kipindi gisi walivyompatia majina, yani mnatakiwa kuelewa kwamba ni demon yenye nguvu inayojificha nyuma ya jina hilo. Nayo demon hiyo ina sura nyingi. Yes, ina muonekano wa kutosha sana. Na ilipojidhihirisha katika staarabu mbalimbali, hiyo demon iliwachanganya walio wengi sana, ndugu zangu, katika kipindi hicho. Bali katika kipindi hiki ambapo tunaishi katika hali hii inayoonekana, demon hiyo inajulikana zaidi, tuseme kwa mfano Ulaya, aiza Afrika, mahali mbalimbali kwa jina la Jesus Christ. Jesus Christ, tuseme aiza Jesus Christ, aiza Yesu, aiza Jesus. Haya ndio majina, aiza ndio jina ambalo linajulikana kweli kweli, iwe Ulaya iwe wapi na wapi, anajulikana kwa jina la Yesu, as a Jesus, as Jesus Christ, Jesus Christ, of Jesus of Nazareth. Hayo majina yote ambayo mnajua ndilo jina alilo nalo katika kipindi hichi ambalo anajulikana kabisa kwa hilo jina, ndugu zangu. Sasa katika kitabu hiki cha demonolojia ambacho tumewaonyesha, kinawaambia kwamba asili kamili ya jina la demon hiyo ni kugeuza na kufanya kutoweka. Yaani anageuza, anapenda kugeuza kitu gani? Maana yake atageuza nafsi za watu. Nyinyi ndugu zangu ambao mnamwamini, atageuza nafsi zenu kutoka katika imani ya kweli na kuwapeleka katika, tuseme, katika kifo cha kiroho. Hilo ni la kwanza. Sasa kufanya kutoweka, maana yake atafanya ili atoweshe ukweli ule unaojulikana upate kutoweka. Na ndio maana waliandika hilo wanaloliita kwamba ni Agano Jipya. Hilo lilikuwa ni lengo, kwa sababu hilo Agano Jipya ndio walipokuja sasa ili kwamba wapate kutoa ule ukweli ambao upo, alafu wamuingize tayari. Na mtakapokubali huyu mhusika, moja kwa moja anawapoteza, mnaingia katika kifo hicho ambacho ni kifo cha kiroho. Na mnapoangalia katika agano hilo wanaloliita kwamba ni jipya, waliwatambulisha injili hizi nne: Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Hizi ndio injili nne ambazo walienda kuwatambulisha, ndugu zangu. Walakini mnapochunguza vizuri, walijua kwamba kuna aina zingine za injili za kutosha zaidi sana ambazo hawakupenda hata sekunde moja kuziweka ndani ya Biblia za kisasa, kwa sababu hizo injili wanajua na wanatambua kwamba zinapinga hizo injili nne ambazo walizoziweka ndani ya Biblia hizo za kisasa. Mnaona ndugu zangu, ndipo wakaunda sasa huyu muhusika ambaye wanamuita kwa jina la Yesu, aiza Yesu wa Nazareti, ambaye ni mzungu mwenye macho ya bluu, mwenye nywele ambazo ni ndefu. Wakamuunda, wakampa jina la Yesu, aiza Yesu Kristo. Ndivyo walivyofanya ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa. Hivyo basi ndugu zangu, baadhi wanamuita kwamba yeye ni mwana wa Mungu na tena ni Mungu kwa muda huo huo tena, na wengine wanasema kwamba nao tena ni Roho Mtakatifu ambaye anatimiza nyadhifa tatu kabisa.
Kwamba ndiye mkombozi wa ulimwengu, huyo Mnefili. N'importe quoi. Lakini sisi tunajua kwamba ndugu zangu, mhusika huyo hakuwahi kuwepo. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno yangu. Huyu mhusika mnayeita kwamba ni Yesu Kristo, huyu mnayeita kwamba ni Yesu wa Nazareti, sijui mwana kondoo, sijui alisema namna gani. Huyu mhusika ndugu zangu, inaweza ikawaumiza, lakini ni ukweli ambao ni wa asili, ni ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Huyu mhusika hajawahi hata siku moja kuwepo. Hili mnatakiwa kulielewa ndugu zangu, ni rahisi kulielewa na mtaenda kujua kwelikweli kwamba huyo mhusika hajawahi kuwepo. Bali hapa kuna bali, bali nyuma ya picha hiyo ambayo mnayoiona kila wakati, nyuma ya jina hilo ambalo mnalolitumia kila wakati, nyuma ya uwakilishi huo ambao mnaoujua, wapendwa wasikilizaji, kama nilivyosema, kuna jificha demon mseto, yani hybrid, mseto yenye nguvu kwelikweli ambayo inajificha nyuma ya jina hilo. Nayo demon hiyo ni mmoja wa wapendwa kabisa wa shetani Mudima Bobe, roho mbaya. Yaani shetani Mudima Bobe anapenda kwelikweli hiyo demon ambayo iko nyuma, maana inafanya kazi vizuri kulingana na mapenzi yake yeye Mudima Bobe. Tumeshawahi kuonyesha mara nyingi kwamba Yesu huyo wa Biblia za kisasa anasema uongo kwa hiari. Hilo tumeshawahi kuonyesha. Tumeshawahi kuonyesha kwamba anajidanganya mwenyewe, anasahau vitu. Kwa hiyo ikiwa anafanya mambo kama hayo, anasahau, anadanganya, anasema uongo, huyu hawezi kuwa Kristo wa kweli. Hapana, huyu hawezi kuwa Kristo wa kweli. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, ndugu zangu, mnatakiwa kwanza kuelewa kwamba watu wanafikiri wanaposema Kristo maana yake wanafikiri kwamba tayari umeshasema Yesu. No, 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 no. Hapo ndio kuna matatizo. Msifikiri kwamba mtu anaposema Kristo kwamba maana yake anamaanisha kwamba ni Yesu. No. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, si ndio? Ila Yesu haimaanishi kitu chochote. Kristo maana yake ni mpakaliwa mafuta, aliyepakwa mafuta, mpakwa mafuta. Lakini Yesu haina maana yoyote. Sijui kama hivi ndugu zangu mnaelewa aiza namna gani. Yesu haimaanishi chochote. Kuna Makristo wengi, aiza tuseme Kristo walio wa kutosha, Makristo wengi waliowahi kuwepo ndugu zangu. Maana wanapompatia, aiza wanapompaka mafuta mtu huyo moja kwa moja anakuwa Kristo, lakini kulingana na kweli, kulingana na neno, huyo mtu anakuwa ni Kristo. Kwa hiyo kulikuwa makristo wa kutosha, sio wa uongo, nasema kulingana na neno. Sasa wao walichukua historia ya kweli ya Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, wakabadilisha jina lake, wakabadilisha rangi yake, wakabadilisha mahali alipozaliwa, hata maneno yake aliyoyatumia, aliyoyaongea wakabadilisha, hadi wakaingiza historia ya Jokisabe katika Biblia za kisasa, wakaibadilisha, wakamuita kwamba Jokisabe, wakambadilisha wakamuita Yesu, Yehoshua, kulingana na taifa, kulingana na wakati. Lakini hawakusimamia hapo ndugu zangu. Maana walifanya kuamini kwamba kungekuwa na unabii wa agano kwa mujibu wao, agano la kale, yani wanasema Torati, kwamba waliweza kuongelea huyu mhusika ambaye ni Yesu. Ndivyo walivyofanya kuamini kwamba wao kuna manabii wa hiyo wanayoita kwamba ni agano la kale waliongelea kwamba Yesu. Kwa hiyo walichukua unabii huo wakaubadilisha, alafu wakafanya kuamini kwamba kuna manabii walioweza kutangaza, walioweza kutoa unabii kuzaliwa kwa mkombozi anayejulikana kwa jina la Yesu. Ndivyo walivyochukua. Na wengine watamuita kwamba ni Emanueli. Si mnajua hiyo historia ambayo walioichukua. Na kitendo cha kufanya hivyo ndugu zangu, Kumtafutia nafasi huyu wanayeita kwamba ni Yesu, Yesu Kristo, ili apate kuwa na nafasi ndani ya unabii, huo ndio unaitwa Ukristo. Ni Christocentrism. Yaani huo ndio unaitwa Ukristo. Yaani Ukristo, yani wanachukua unabii ule ambao ni mkuu zaidi sana, mkuu, alafu wanaweka kwamba unamuhusu nani? Unamuhusu huyo wanayeita kwamba ni Yesu. Na huo ndio unaitwa Ukristo, yani Christocentrism. Ili wampatie nafasi, apate nafasi. Ndugu zangu, nafikiri kwamba mnaelewa zaidi. Na lengo ya hayo yote ni nini? Ni kupenda kumwibia mtu mweusi historia yake. Yes, wanapenda kumwangamiza mtu mweusi. Kwa hiyo ili kupata kumwangamiza lazima wachukue historia yake, wabadilishe historia yake. Maana ikiwa hauna tena historia, hauna chimbuko tena, tayari umeangamia, umemalizika. Na hicho ndio kitu ambacho walianza kukifanya. Wakaanza kubadilisha majina yetu, wakaleta hizi dini zao, wakaanza kubatiza watu, na baada ya kubatizwa mnapewa jina la kizungu, tayari mnapoteza asili yenu, mnapoteza majina yenu ambayo ni majina ya asili. Na wakati unapopoteza jina lako la asili umemalizika. Hilo walilelewa, hilo walijua vizuri. Ndio maana rudilia kusoma tena Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 62 hadi 60 hadi 72, nasema watu wengi ulimwenguni kote wamesikia kuhusu muhusika anayejulikana kwa majina na uteuzi tofauti kama vile. Hapa kuna nukta mbili. Ndugu zangu, mnatakiwa kujua na kutambua kwamba kabla hamjajua jina hilo la Yesu, kabla jina hilo la Yesu halija kuweko, mtambue kwamba Wagiriki wao ambao waliokuwa kulingana na tafsiri ambazo walizotafsiri, waliokuwa labda wa pili aza wa kwanza wa pili kutafsiri hayo maandiko kulingana na usemi wao, walibadilisha Wagiriki katika maneno ambao waliokuwa wakitumia. Walipobadilisha hiyo Biblia ambao wanasema kwamba ilikuwa katika Kiebrania, hapakukuwa neno, hata neno Yesu, aiza Jesus, aiza Jesus Christ, no, halikukuwepo. Ili mnatakiwa kwanza kulielewa vizuri, maana Biblia ya kwanza kutafsiriwa kati ya Biblia za kisasa ambazo mko nazo ndugu zangu ilikuwa katika lugha ya Kilatini. Kwa wale ambao wanabisha wanaweza wakachunguza hili ninaloliongea. Na wanasema kwamba alikuwa ni papa aliyetafsiri Biblia hiyo ya kwanza katika lugha ya Kilatini. Sasa katika Biblia hiyo jina Yesu, aiza Jesus, Jesus Christ, halimo, halipatikani, halijawahi kuwepo, halipo. Na kama nilivyosema tayari, ikiwa hilo jina halikuwepo tuseme, ina maana kwamba hilo jina Yesu halimaanishi kitu chochote kwanza. Maana wamechukua wakapandikiza tu, halijawahi kuwepo. Mnaweza mkachunguza ndugu zangu. Mnaweza mkachunguza, si ndio? Mnaweza mkachunguza muangalie kweli kweli. Biblia ya kwanza ambayo walitafsiri kutoka katika maandiko hayo wanaosema kwamba ni maandishi ya asili, wakaitafsiri katika lugha ya Kilatini. Je, kweli kweli mnahakikisha kwamba katika lugha ya Kilatini huyu Yesu alikuwepo as Jesus, as Jesus Christ? No, halimo. Sasa ni wakati gani ambapo hilo jina lilikuja? Mtaenda kujua kwa siku ya leo ndugu zangu. Ndio maana tuko katika kipindi hiki ili mpate kujua ukweli ambao upo ndugu zangu. Kwa hiyo jina hilo halimaanishi kitu chochote. Kwa sababu wengine watasema kwamba sijui, oh, Yesu maana yake kwamba ni Mungu sijui Mungu anaokoa na kadhalika. Huu ni uongo mtupu ndugu zangu. Haijalishi hayo yote wanayoandika kwenye internet, sijui kwenye Google, Wikipedia, kwamba Yesu maana yake ni hivi ni hivi, huu wote ni uongo mtupu. Yesu haimaanishi kitu chochote. Iwe katika lugha ya Kiebrania, neno Yesu halimo. Jesus as Jesus Christ halimo. Mwende kwenye hilo mnalosema kwamba sijui hiyo lugha ambayo mnasema kwamba ni ya Kiebrania, ambayo ilikuwa ni lugha ya kwanza za lugha ya asili kama gisi mnavyosema kwa mujibu wenu. Nendeni mkatafuta muangalie ikiwa kweli kweli Yesu as Yesu Kristo, Jesus, Jesus Christ, hilo jina ikiwa limo. Mtatafuta mtaliona. Tunaweza kuelewa wenda wanaposema kwa mfano Joshua, as Yehoshua, Lakini Yesu, Jesus Christ alimo jina hilo ndani ya Biblia iliyotafsiriwa na huyo wanayeita kwamba ni Papa. Halimo. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ni jina ambalo liliundwa na pia muhusika mwenyewe aliundwa. Ndio maana katika Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 63 inasema, lakini kwa kweli nyuma ya picha au muhusika Yehoshua Hamashia kwenye mabano Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, hujificha demon ndege mseto ya kivita yenye nguvu ya daraja la juu inayojulikana kwa jina halisi la Mitele, kwenye mabano kugeuza, kufanya kutoweka. Swali ni Mitele ni nani? Hivi ndivyo demonolojia inaanza sasa kufichua, kuonyesha huyo wanayeita kwamba ni Yesu Kristo ni nini, ni nani. Yaani ni demon ambayo iko nyuma ambayo inaitwa kwa jina la Mitele. Kwa hiyo huyo mhusika ambaye wanaita ambaye ni demon Mitele ni demon mseto ambayo ilipita katika staarabu mbalimbali, ndugu zangu, katika majina tofauti tofauti. Kwa wakati huu mnamjua kwamba yeye anaitwa ni Yesu, lakini katika kipindi cha zamani aliitwa kwa jina lingine. Lakini ni demon ambayo inabaki pale pale, ina mafikra yale yale, ina hisia ni zile zile, hazibadiliki. Lakini katika kila staarabu anachukua jina. Kuna wakati ambapo aliitwa Krishna, aliitwa Buddha, aliitwa Osiris. Mambo hayo yote tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Lakini demon hiyo hiyo ambayo ni Mitele, ambayo katika kila wakati, hasa katika kila kipindi, katika kila staarabu anachukua jina lingine. Basi, lakini demon ni ile ile ambayo iko nyuma na ambayo inahakikisha kwamba watu wanaendelea kuangamia. Mitele kwenye mabano Yesu ni demon ndege mseto ya kivita ya kidini yenye nguvu, nusu samaki na nusu mwana kondoo kwa wakati mmoja. Mitele kwenye mabano Yesu ni demon yenye nguvu, mdanganyifu kwenye mabano mlozi, ambaye anatenda tena katika ufahamu wa pamoja wa waabudu sanamu. Tutasimama kwanza hapa katika mstari huu na kuingia ndani zaidi sana kwa ajili ya hao mashabiki wa Yesu Kristo. Tutaingia ndani zaidi sana. Nyinyi mnaojiita kwamba ni mashabiki wa huyo nabii wa uongo, nyinyi mnaosema kwamba yeye ndiye mkombozi wenu, lakini tambueni kwamba huyu ni mnyang'anyi. Amechukua historia ya Jokisabe, Kristo wa kweli ambaye ni mweusi. Leo tutaenda kumtoa nje. Hapa katika kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 66 inasema, Mitele kwenye mabano Yesu ni demon yenye nguvu, mdanganyifu kwenye mabano mlozi, ambaye anatenda tena, ambaye anatenda tena. Wanaposema kwamba anatenda tena, maana yake demon hiyo ilikuwa tayari imeshatenda katika nyakati zilizopita, lakini hiyo demon haikuitwa wakati huo kwa jina la Yehoshua. Hapa haikuitwa katika kipindi hicho kwa jina la Yesu as a Jesus au Kristo as a Yesu wa Nazareti. No, katika kipindi hicho hapana. Bali alikuwa na majina mengine ambayo mlikuwa bado nyinyi ndugu zangu kuyajua hayo majina. Mnaweza mkafanya utafiti ndugu zangu, nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo. Hata ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema kuhusu Wakristo wa Berea, wa Berea. Hao Wakristo wa Berea walikuwa wanafanya nini? Kwamba katika nukuu wanasema kwamba Paulo wa Tarso alipokuwa akiwafundisha neno, na wakati anapoondoka wao walikuwa wanakusanyika, wanaangalia, wanaanza kuchunguza sasa yote ambayo Paulo aliyokuwa akiwaambia, ikiwa yalikuwa ni ukweli aidha hapana. Na kwa sababu pia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema kwamba tunaongea yale tunayoyajua na kuyashuhudia yale tuliyoyaona. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya nini? Kwanza kujua historia kabla ya kukubali yote na mengine ambayo hayana hata umuhimu. Lazima kwanza, ni vizuri ndugu zangu, kutambua na kujua kwanza historia. Eti ni kitu ambacho ni kizuri. Maana sisi tulipokea tu, hatukupata muda wa kuuliza maswali, hatukupata muda wa kufikiria. Tunasomewa halafu tunaaminishwa hivyo tu. Na hapo ndipo tutasema kwamba tuna imani. Imani letu hilo imani ambayo tulikuwa tunasema kipindi hicho ambapo tuko katika uongo, Tulikuwa tunasema kwamba tuko katika ukweli. Kama wewe ndugu yangu ambaye unaambatana na huyu Yesu ambaye unampenda kweli kweli, yani unasema yeye ni Lord wako, aidha ni Mungu wako. Tulikuwa hivyo sote na tulifikiri labda ndivyo ilivyo. No, lakini uliaminishwa, wazazi wako walikuwemo na wewe ukaingizwa mbumu. Hakuna imani lolote hilo, umeaminishwa. Na wazazi wanaposema kwamba hey, twende kanisani, lazima unaenda kwa sababu wazazi wamesema. Lakini wewe mwenyewe hujajua kile unachokifuata, je, ni sahihi za si sahihi? Kwa hiyo imani lako liko juu, halina msingi wote, yani msingi wa imani lako ni bure. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulijua. Ndio maana kabla ya kuongelea, kabla ya kujiuliza ikiwa kweli kweli huyo mhusika alikuwepo, na ni vizuri kwanza kuchunguza vizuri, kujua kwanza historia ilikuwa namna gani. Ni vizuri kujua kwanza kabla ya kusema kwamba Yesu ni Mwokozi, kabla ya kusema kwamba Yesu ni Mungu, aidha kabla ya kusema kwamba yeye ni Mwana, aidha tena yeye ni Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja. Ni vizuri kwanza kujua historia. Historia kwanza ni vizuri kuijua. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa kabla na wakati wa mkutano huu wanaoita kwamba ni mkutano wa Nise, natakiwa kujua kwamba wakati huo wote, ndugu zangu, hao wote waliokuwa katika kipindi hicho wote walikuwa ni wapagani. Huu ndio mwanzo kwanza wa kujua kwanza historia. Kipindi hicho ambapo mkutano huo waliufanya, waliutengeneza huko Nise, wote hao walikuwa ni wapagani. Hilo ni jambo la kwanza nyinyi kulijua. Sasa ni katika kipindi hicho cha mkutano huo huo ambapo waliunda huyo muhusika mnayemuona kwa wakati huu, ndugu zangu. Yaani muhusika huyo wa Kikatoliki watakayemuita kwamba ni Yesu katika makanisa ya Kikatoliki tuseme. Lakini muonekano ambao wanawaonyesha, muelewe na mtambue kwamba ilikuwa ni picha ambayo walioichora, walioichonga ya Cesare de Borgia. Yaani ilikuwa ni picha ya Cesare Borgia ambayo waliichonga. Walitaka kumwakilisha Kristo, yani wawe na mwakilishi. Yani kwa sababu wanajua historia, walikuwa tayari wameshatambua historia ya mtu mweusi, wajua kwamba Jokisabe alikuwepo. Kwa hiyo lazima sasa, maana wanapenda kuiba historia ya Jokisabe, na lazima wamtambulishe sasa Kristo ambaye atachukua nafasi ya Jokisabe. Si ndipo sasa wakachukua nani sura ya huyo wanayeita Cesare de Borgia, ndio wakasema kwamba huyo sasa ndiye atawakilisha nani? Atawakilisha Kristo. Ndipo wakamchora Cesare de Borgia. Na huyo Cesare de Borgia, ikiwa mjui, alikuwa na mahusiano yaliyo kinyume na maumbile, kinyume cha maumbile. Yaani alikuwa akilala, akitembea, akifanya mambo ya uasherati na wanaume wenzie. Na ndio maana katika kanisa Katoliki, hata katika makanisa, katika nukuu tunaweza tukasema, wanasema makanisa ya uamsho, mtawaona watu walio wengi, wanaume walio wengi wapo hapo kuwanyanyasa watoto kingono, kuwalawiti vijana, kwa sababu demoni hiyo ambayo ni mitele, ni demoni mbakaji, ni demoni kibaka kwa wakati mmoja. Hili mnatakiwa kulielewa, na ndio mambo mnayoyaona ndani ya makanisa yenu. Mnawaona hawa wanaojiita kwamba ni mapadri wanavyofanya mambo ya ajabu kwa watoto. Ni mambo ya kutisha zaidi sana. Hizi historia ambazo tunazozisema zinajaa katika mji wa Vatican. Haiko siri, sio siri. Kuna kesi za hali ya juu kuhusiana na haya mambo ambayo tunayoyasema hapa. Sio mambo kwamba yamefichwa, yanajulikana. Labda huko nyinyi mlio barani Afrika ndio mnafikiri labda nyinyi ndio mambo yenu nyinyi hayajatoka, lakini yaliyo huku yanajulikana na watu wanaanza kujitoa, wanaanza kuongea kwamba huyu alinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na vinajulikana. Mnaona ndugu zangu, kwa sababu nyuma kuna demon ambaye ni mitele, ambaye ni kibaka. Ndio maana hayo mambo mnayaona ndani ya hizo mnazoziita kwamba ni dini zenu. Ili mnatakiwa kulijua. Kanisa ya Kirumi ilichukua ishara ambayo wapagani wenzio walikuwa tayari wanaiabudu. Hiyo ishara mnatakiwa kuelewa. Yaani wapagani walikuwa tayari wana ishara fulani ambao walikuwa nayo. Sasa hao wanaojiita kwamba ni kanisa la Kirumi nao pia wakafanya nini? Wakachukua hiyo ishara ambayo wapagani waliokuwa nayo, Wakafanya nini? Wakaichukua nao pia ili waendelee kuiabudu. Ishara hiyo ni ishara ya msalaba. Yes. Wakati huo wapagani walikuwa wanaabudu ishara hiyo ya msalaba. Sasa katika kipindi hicho Konstantino ambaye ni Kaisaria wa Kirumi kipindi hicho, yeye alikuwa anapenda kutawala. Hili mulielewe vizuri. Alikuwa anapenda kutawala. Yaani Warumi walipenda kutawala na kuwa na uchunguzi pia wa sehemu kubwa ya taifa katika kipindi hicho. Ndipo sasa Konstantino ambaye ni Kaisaria tuseme wa Kirumi katika kipindi hicho akakubali ishara hiyo ya msalaba ya hao wanaojiita kwamba ni wapagani, kwa sababu nayo pia alikuwa ni mpagani, lakini wapagani ambao tayari walikuwa na huu msalaba tayari. Sasa akakubali ishara hiyo. Sasa baadaye akasema kwamba sijui alipata ono, aliona maono katika ndoto kwamba walimpatia msalaba, mambo mengine. Hayo ni mambo ya kuongeza, lakini hii ndio ukweli ambao uliotendeka. Na hapo ndipo walipochukua huu msalaba ambao ni ishara ya wapagani kwanza. Hili mnatakiwa kulijua. Hao ni wapagani ambao walikuwepo tayari katika Warumi, katika Rumi huko tayari. Lakini hao wapagani pia ambao walikuwa na huu msalaba, ambao walikuwa na hiyo ishara, nao pia hiyo ishara walikuwa tayari wameshaiiba sehemu nyingine. Hiyo ishara walitoa Afrika. Yaani hii ishara ya msalaba walitoa barani Afrika katika Misri ya kale. Tutaenda kuelezea yote yaliyotendeka kabla haya mambo hayajakuwepo. Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 64. Swali ni Mitele ni nani? Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba Mitele ni demon mdanganyifu, kuna mabano, mlozi, maana analoga, anawaloga watu. Nyote mnaojiita kwamba ni Wakristo ambao mko katika hizo dini, mmelogwa bila kujua. Hiyo ni ukweli, ukweli ambao ni wa asili. Ndio maana hamna hata muda wa kufikiri. Tunapoongea hapa mnatuona kwamba no, wamechanganyikiwa, hana akili. Wanaoniambia kwamba uko kichaa. Kwa sababu mmelogwa, hamna hata muda wa kufikiri, ndugu zangu. Maana nyuma kuna demon hali ya juu. Na najua kitu gani ambacho kinawasumbua. Tunajua ni nini ambacho kinasababisha nyinyi ndugu zangu bado mmeshikwa. Na leo, siku ya leo tunaenda kuwaambia ili mpate kupata ufahamu. Labda mnaweza mkabadilika na kuacha hayo mnayoyafanya ndugu zangu. Maana hayana umuhimu wowote. Hayana umuhimu wowote. Ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Ndio maana mtakuja kuona watu katika makanisa. Kwanza hizo kanisa ambazo ni za Katoliki wanaenda kuinamia sanamu, sanamu ambayo imechongwa na watu. Wanainamia, wanaenda kujikunja mbele ya sanamu wakisema kwamba ni mwokozi wao. Wataomba, watafanya alama za msalaba kama jinsi wanavyofanya. Na inapotokea kwamba sanamu hiyo imeanguka, imevunjika kwa mfano, wengine wanapata taabu na wengine wanapata hata mshtuko wa moyo wanapata. Hapo ndio mnaona kweli kweli ni namna gani hiyo demon imewakamata, imewaloga kweli kweli watu kwa aina ya juu. Mtu amechonga kitu chake, sijui alikuwa anavuta hata sigareti, anachonga, anaweka karangi, wanakuja kununua, sio kama labda walimwambia ambao tufanyie hiki na hiki, analeta huko. Halafu nyinyi mnaenda pale, mnaenda hata kama no, me. Tu serious ndugu zangu kwa mambo ambayo tunayafanya. Mambo ya kiroho si mzaha. Mambo ya kiroho si mzaha. La spiritualité n'est pas une blague. Si mambo ya mzaha. Muwe serious ndugu zangu. Haya tunayoongea hapa, tuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda? No. Kwa sababu ukweli ndio muda wake huu. Ukweli ambao umeletwa na mzaliwa pili ambaye ni Zulu Lasa ndio ukweli huu. Atakayekubali atapona na atimize kila kitu, huyo ataokolewa. Atakayekataa ukweli huu ambao mzaliwa pili ameuleta, asifikiri hata katika akili yake kwamba ataokolewa. Hii nasema, narudilia tena, nakaza maneno yangu. Najua ni nini ninachokiongea. Na sina wasiwasi na sina woga, naongea ninachokijua. Alina masikio ndugu yangu apate kusikia haya. Ni kwa ajili ya upendo, ni kwa sababu ya upendo ndio maana tunaongea haya. Sio kupenda kujionyesha kwamba sisi ndio tunajua, aidha ni sisi ndio tuko bora kuliko wengine. No. Bali ukweli ndio huu. Na wakati unaposikia ukweli, fanya hatua. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yako.
Kwa hiyo hilo linaweza likatokea ikianguka. Tumeshaona kuna video mbalimbali ambapo utakuta wana hiyo sanamu, sijui hata wanaiita Bikira Maria, ikianguka watu wengine wanalia, wengine utajiuliza ni kitu gani? Haya yote kwa sababu demon hiyo tayari imeshawaloga hadi wanainamia sanamu, sanamu ambayo ina masikio lakini haisikii, macho lakini haioni, pua lakini hata harufu, mikono. Ndugu zangu, sasa mkienda sasa katika hayo makanisa zinazosemekana kwamba ni kanisa za uamsho kwa mfano, mtaona hivyo hivyo demon hiyo hiyo tena nayo pia imewaloga, kwa sababu wanafikiri kwamba muhusika huyo wanayeita kwamba ni Yesu, Yesu wa Nazareti, kwamba tena yeye ndiye muumba na tena ndiye Roho Mtakatifu. Nao pia wanafikiri hivyo. Hapo ndipo mtaelewa siri ya kulogwa ni nini. Ni vitu vya kulilisha, ni vitu vya kuumiza, lakini ndivyo ilivyo. Mstari wa 67. Kwa maana katika Misri ya kale demon Mitele, kwenye mabano Yesu, ilijulikana kama Usire. Usire, kuna mkato. Na wengine wanamjua kwa jina la Osiris. Mnaona? Yaani ni mhusika mmoja, ni demoni moja. Huyu mhusika ambaye yeye amevuka zama mbalimbali, amevuka staarabu mbalimbali, na ambaye aliwashawishi watu walio wengi sana kwa kuwaloga kimafumbo ili wapate kumkubali kwamba yeye ndiye Masihi, wapate kumkubali kwamba yeye ndiye Mwokozi, ili wapate kumkubali kwamba yeye ndiye Mungu. Hadi nyakati hizi zetu, demoni hiyo ilipita katika staarabu mbalimbali, na katika kila staarabu mbalimbali ilikuwa na jina lake ambayo inaitwa. Wakati huu ambao tunaongea sisi inaitwa ni Yesu, Yesu Kristo, Yehoshua, Eza, sijui Jesus. Lakini katika kipindi hicho ambacho tumesema hapa alikuwa na majina mengine. Alikuwa na majina mengine ambayo ni tofauti na haya tunayoyajua kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ni jina tu linalobadilika. Mnaona? Yaani ni jina tu linalobadilika, lakini roho ni hiyo hiyo. Roho ni ile ile tu. Yaani demon ni hiyo hiyo tu. Mitele. Hisia zake hazijawahi kubadilika, ni zile zile tu. Tunaendelea kusoma, kwa maana katika Misri ya kale demon Mitele, kwenye mabano Yesu, ilijulikana kama Usire, Sire, Wosara, Wosire, Osoro, Osare, Osiris. Mnaona? Kwa hiyo walimchukua mhusika Osiris ambaye anajulikana kwa wakati huu Osiris, na baadaye wakaunda nini? Huyu wanayeita Yesu. Yaani huyu Yesu walimtoa kwa Osiris. Mnaona? Lakini pia huyu wanayeita kwamba ni Osiris naye pia ni unyang'anyi pia kwa hao wanaojiita kwamba ni Wakemiti. Huyu Osiris pia ni unyang'anyi, ni wizi ambao walifanya nini? Wanasema kwamba Ukatoliki ulichukua sijui ulinakili, ulichukua Osiris, wakaunda nini? Wakaunda Yesu. Okay. Hapo hatujakataa, lakini wao pia wajui. Wao wanasimamia hapo tu, wanafikiri kwamba Osiris ndiye. No, hata Osiris mwenyewe hakuwahi kuwepo. Huyu wanayeita kwamba Osiris hajawahi kuwepo. Bali ni huyo huyo ambaye tumemwambia kwamba ni Mitele, hiyo demon. Katika wakati fulani naye pia katika nchi ya Misri, katika sehemu moja ya watu wa Misri, Misri ya kale, Mitele pia alichukua jina na muonekano. Yes. Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba ni demon moja ambayo inayologa. Yaani katika kila staarabu inachukua jina tu na muonekano mwingine, wanamuonyesha kwa muonekano mwingine, lakini ni demon ile ile tu Mitele ambayo inawaloga watu. Kwa Kwa hiyo katika kipindi hicho cha Misri ya kale, nayo pili ilichukua nani sura picha ya kudanganya watu tu, ambayo wakamuita kwamba ni Osiris. Lakini hiyo hiyo demon ni mitele tu. Ndio maana utakuta kwamba hiyo demon inawashawishi mapadri. Demon inawashawishi watu na kuwaloga watu kimafumbo. Nao wakazirisha huyo muhusika mmoja anayeitwa kama kitu tulivyosema Usire, ndivyo alivyoanza kuitwa, alafu wakaanza kubadilisha kidogo kidogo, akili anajulikana kwa wakati huu Osiris. Kwa hiyo walitengeneza historia nzima, ndugu zangu, juu ya mhusika huyo wanayeita kwamba ni Osiris. Ndio maana tukienda katika kitabu cha Kalata Batubadwala sura yake ya kwanza mstari wa 636 hadi 637, msikilize jinsi inavyosema. Ni sawa na Jeki. Kuna mkato. Ni sawa na Jeki. Kuna mkato Osiris kwenye mabano Usire na Yesu Kristo au Yesu wa Nazareti, ambao ni unyang'anyi wa Jokisabe, Kristo wa kweli. Kwa hiyo mwanzoni tunamuona kuna Jokisabe, Kristo wa kweli. Oh, loba. Mwanzo kabisa tuko na Jokisabe, Kristo wa kweli, mweusi, ambaye alikuja katika taifa la watu weusi. Aliitwa kwa jina la Jokisabe. Sasa watu weusi ndio waliokuwa wa kwanza kubadilisha historia ya Jokisabe, wakamuita kwa jina la Jeki. Ni kama leo tunamwambia kwamba mzaliwa wa pili anaitwa Zulula San. Ni akina nani wangapi ambao wanabadilisha jina la Zulula San kwa ajili ya matusi, wanamuita kwa jina lingine? Wengine wanamuita sijui Zulu, wengine Zoro, wengine hata Luba, wengine wanaandika kwamba Kiroba, wengine. Unaweza ukafanya kila unachokipenda kukifanya, lakini angalisho, unajitafutia laana mwenyewe ambayo haiwezi katoka, ambayo inaweza ikakubana na kwenye vizazi vyako ambavyo vinavyokuja. Angalisho. Ndio maana ikiwa kuna jambo ambalo ni jipya ambalo haujajua, usiwe haraka kutusi. Fanya utulie, chunguza. Usiwe na hasira na usiwe na ushabiki zaidi. No. Chunguza kila ambacho watu wanaongea. Kweli ni vigumu, naelewa, ni majina ambayo ni mapya, hamjawahi kuyajua, ni kweli hata mimi sikuwa najua. Lakini usiweke haraka hasira, usiweke matusi mbele, usifikiri kwamba kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kusikia kwamba ni uongo. Hapana. Haujajua vitu vyote ambavyo vipo katika dunia hii. Ndio maana hata huyu anayeita kwamba ni Yesu alisema kwamba kuna mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahili kwa wakati huu nikiongea wengine, ikiwa naongea mambo yaliyo hapa hamuelewi. Sasa ninaposema sasa mambo mengine ya huu mtajuaje? Ndio maana hii ni onyo kwa ndugu zangu. Haya mambo ya kubadilisha, ijapokuwa kweli kweli historia ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, hakuna mtu ambaye ataibadilisha tena. Hakuna mtu ambaye anaweza kaibadilisha. Hilo ndivyo. Hao wanaoandika Zuru Zora ni chekechea, hawezi wakafanya kitu chochote. Kwa sababu tayari ukweli unasimama. Ila kuhusiana na Jokisabe ni watu weusi walioanza. Na kwa nini? Kwa sababu Jokisabe wakati alipokuwa akiongea, alikuwa akiongea mambo ambayo wanaoyatenda yasiyo mazuri. Na ikiwa mtu anakuja kukosoa kile kitu ambacho unachokifanya kibaya na unakipenda, unamchukia. Na wakati unapoanza kumchukia, hautamuita hata jina lake kawaida. Hai, kile ambacho kinaona sijui ni Jake sasa nini? Unaona? Na historia wakaanza kuunda ambayo iko tofauti. Njoo wakati huu ambapo tunaona pia kwa mzaliwa wa pili kama jinsi nilivyosema, wanaanza kumuita kwa majina mengi, wanajua namna anavyoandikwa. Tunawaandikia Zulula San. Lakini wao hawana hilo, aliwasumbua, aliwahusu, wanaandika kile ambacho wanachokipenda. Na alafu wanatengeneza historia yao ambayo iko tofauti, kusema kwamba huyu ni mpinga Kristo, sijui ni nabii wa uongo, ndio hizi nyakati, sijui ni mambo. Wanaweka historia ambazo wanaweza wakapenda. Mnaona? Hayo mambo ambayo mnayoyafanya yalitendeka katika kipindi cha Jokisabe. Lakini hayakusababisha kwamba ukweli usiendelee. Na hayo ambayo mnaweza mkayafanya kuhusiana na Zulula San ambaye ni mwalimu pekee hayatabadilisha chochote, kwa sababu tayari kila kitu kimeshamalizika. Haya tunayoongea ni kutimiza.
Hii video ambayo naifanya kwa wakati huu imeshapita makarne na makarne, yani mara na mara maelfu imeshapita. Huu kweli ambao upo. Maana neno kweli ya Luba ilijua kwamba kwa siku ya leo hii video nitatengeneza. Hata kabla sijazaliwa mimi, ulimwengu wa kiroho ulikuwa tayari umeshajua kwamba imani hii video ataitengeneza. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo wewe ni nani ambaye unakuja kupinga ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili? Unafikiri unapingana na nani? Unaweza ukapingana na Muumba, unaweza ukapingana na neno kweli kweli. Kwa hiyo ikiwa hujui kitu chochote, ni vizuri kukaa kimya, kufunga mdomo, alafu usikilize vizuri wale wanaojua wapate kukueleza ukweli ulivyo. Sio kwa sababu una hisia zako, sijui unasikia, unajihisi mwili unauma au mengine, hilo ni tatizo lako. Haliwezi likasababisha sisi tusiongee ukweli ambao upo. Ikiwa wewe ukweli sio wa kwako, acha pita, hatutaki. Yaani wewe potelea mbali, hata kusubutu kusikiliza usisikilize. Uachie wale ambao ukweli ni kwa ajili yao wasikilize na wapate kubadilisha maisha yao. Hicho tu. Wewe endelea na vitu vyako na angalisho sana, usiwaingize wengine katika hayo mawazo yako ambayo ni mabaya. Ikiwa ni kupotea, potea mwenyewe, usibebe mwingine, kwa sababu ni hatari zaidi sana. Kwa tunajua ni nini maana ya hukumu. Angalisho. Kala Tabatu Wala sura ya kwanza mstari wa 636 hadi 637 inasema ni sawa na Jeki Ozire kwenye Osiris kwenye mabano Usire na Yesu Kristo au Yesu wa Nazareti, ambao ni wanyang'anyi, ni unyang'anyi wa Jokisabe Kristo wa kweli. Kama jinsi nilivyoanza kutanguliza, tunamuona kwamba ni Jokisabe ambaye ni wa kwanza, Kristo wa kweli ambaye ni mweusi, alikuja kwa ajili ya taifa la watu weusi. Sasa katika watu weusi kuna baadhi ya weusi, yaani kabila zingine za watu weusi, baadaye baada ya kuondoka kwa Jokisabe, walichukua jina la Jokisabe na wakaanza kulibadilisha kama jinsi nilivyosema, wakamuita kwamba ni Jeki. Ni hivyo sasa hata pia historia iliyotendeka ya kweli kuhusiana na Jokisabe wakaibadilisha, wakaandika mambo mengine. Kwa hiyo jina na historia ya Jokisabe ni watu weusi ndio waliokuwa wakwa. Hatujaongelea kuhusiana wazungu hapa. No. Inaumiza. Watu weusi ndio wa kwanza kubadilisha historia ya Kristo wa kweli. Sasa kutoka sasa kwenye hilo jina ambalo lilikuwa la kwanza wao kubadilisha Jeki, ndipo sasa wakaunda Uzire ambaye wanaita Osiris. Muelewe vizuri gisi mambo yalivyoenda. Na baada ya karne sasa kupita sasa, kukaja sasa kwenye hiyo historia hiyo hiyo ya Ozire ambapo walitoa Jokisabe, kukaja Jeki, kukaja Uzire aza Osiris. Ndipo sasa kukaja sasa wengine ambao wanaita wakombozi wao Bashish, Buddha, akina Krishna na kadhalika, hadi kuyehoshua, yaani Yesu katika nyakati hizi zetu. Nafikiri historia hii mnaelewa vizuri gisi mambo yalivyotendeka. Huu ndio msingi wa kila kitu. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa mambo gisi yalivyopita, ndugu zangu. Gisi mambo yalivyotendeka ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba demon iliyo nyuma yenyewe hiyo ambayo ni Bitele, ye inapenda kuchukua wazifa, inapenda kuchukua nafasi ya Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli mweusi, lakini hiyo demon haiwezi. Wengine watasema kwamba haiwezi namna gani, ilikuwa tayari imesha. No, haiwezi. Hapa wanamwambia kwenye mstari wa 637 kwamba hapa kuna baadhi ya nukuu za unabii uliotolewa nyakati za kale na nyakati tofauti kuhusu Yesu Kristo wa uongo ambaye ni unyang'anyi wa Jokisabe Kristo wa kweli. Na unabii huu ulitolewa na Belonge, na Belonge ndiye mnayeita Yoshua. Ulitolewa na Belonge nabii, ulitolewa kutoka Kalata mbali. Kwa hiyo ni kusema kwamba ndugu zangu, musika ambaye angefika wakati huu tuseme wanayemuita kwamba ni Yesu, kipindi chetu hiki ambacho sisi tunaishi, Tayari manabii walikuwa wameshatabiri kwamba atakuja huyu mwizi mnyang'anyi. Walikuwa tayari wameshatabiri kwamba demon mitele ingewapotosha wengi katika nyakati mbalimbali. Hilo lote walikuwa tayari wameshaliona. Naye aliyetoa unabii huu ni Belonge ambaye mnahita kwamba ni Yoshua, ambaye alimkomboa Busi ambaye mnahita Musa. Belonge ambaye ni Yoshua, gisi mnavyomuita, ambaye ni mweusi, yeye alikuwa ameshatabiri sana. Alikuwa tayari ameshatabiri. Hata Busi alikuwa tayari ameshaona hayo, ndugu zangu, kwamba shetani mudima bobe, roho mbaya, kwamba angetuma demon ambayo ni demon yenye nguvu zaidi sana ili kujaribu kuchukua nafasi ya Jokisabe aliye Kristo wa kweli ambaye ni mweusi, lakini jambo hilo haliwezekani. Belonge alitabiri katika kitabu cha historia iliyosahaulika ya watu wa asili sura ya 5 mstari wa 68 hadi 87 akisema, huu ndio unabii ambao Belonge aliutabiri kabla hata Kristo wa kweli Jokisabe hajaja, akisema itatokea baada ya muda mkubwa wa wawili, yani ndio Jokisabe, mkubwa wa wawili atajidhihirisha katika hali inayoonekana, na muda fulani baada ya kuondoka kwake kutatokea katika kila ustaarabu habari za uongo za kuwepo kwa makristo wa uongo kutokana na mawazo potovu ya wale wote wasiojua kweli. Hey, Luba Belonge, sijui kama mnaona ndugu zangu, hapa anapoongelea hapa Belonge ni miaka mamia, ni miaka mia na zaidi, miaka maelfu kabla Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe hajaja. Belonge ambaye mnahita Yoshua tayari ameshatabiri kuhusiana na mambo yatakayokuja hapo baadaye. Belonge alikuwa tayari ameshatabiri. Kwa hiyo wanapokuja kuwatambulisha huyo wanayeita kwamba ni Yesu Kristo, mnakuja kusema kwamba msipokuwa na huyu wanayeita kwamba ni Yesu, kwamba usipokuwa na Yesu hauna uzima, kwamba Yesu yeye ni Mungu na tena kwamba ni yeye mwamuzi. Oh, mpeni Yesu maisha yenu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Manabii wenye nguvu wa Afrika wa wase ya kale ya mababu walitabiri tayari kuhusiana na ujio wa hii demon. Walitabiri kuhusiana na unyang'anyi utakaofanyika na huyu muhusika mnayeita kwamba ni Yesu. Walitabiri kuhusiana na dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Tayari tabiri zote zilikuwa tayari zimeshatolewa. Kwa sababu mambo ya kiroho, ndugu zangu, ni swala la rangi. Ndio maana wakoloni walipofika Afrika, wamisionari walipofika barani Afrika, walifanya kila wawezalo ili wapate kubadilisha historia, ili kwamba nyinyi ndugu zangu msipate kuongea lugha zenu, yaani sisi tusipate kuongea lugha zetu. Na ndio maana katika kipindi hichi kuna weusi walio wengi ambao wanahisi aibu kuongea lugha zao za asili. Wanatamani kuongea lugha ambazo wanaita kwamba ni lugha za kizungu. Usipoongea lugha ambayo ni ya kizungu, Kiingereza, Kifaransa, sijui na mambo mengine, inaonekana kwamba wewe haujasoma. Aidha wewe si mstaarabu, yani wewe uko nyuma na maisha. Hilo ni lengo ambalo waliloliweka, lengo la kupenda kwamba mtu mweusi apoteze na apoteze kweli kweli asili yake. Walifanya hivyo ili mtu mweusi asahau lugha yake. Ndio maana kuna lugha zingine ambazo mnaweza mkaongea, lakini kuandika mweze mkaandika tena. Kuna lugha zingine ambazo wanasema kwamba zimekufa, ila lugha haiwezi kufa, ni lugha ambayo haiongelewi tena. Mnaona ndugu zangu, hilo walilijua, kwa sababu wanajua kwamba ndani ya lugha Kipindi cha zamani, ndugu zangu, kulikuwemo unabii huu kwamba Jokisabe atakuja. Mnaona, hili ndio mnatakiwa kwanza kulielewa. Katika lugha hiyo, aidha lugha zetu za asili, kulikuwepo unabii tayari kwamba Jokisabe atakuja. Hao walikuja wakawapiga mababu zetu, wakawaumiza mababu zetu, wakawafanya kwamba wapate kukubali huyu mhusika waliyemhunda, ambaye walimhunda mwenyewe, kwa sababu walikuwa chini ya ushawishi wa hiyo demon ambayo ni Mitele. Kwa hiyo walizirisha huyu wanayeita kwamba ni Yesu, Yesu Kristo. Na ndio maana kuna mijadala ya kutosha zaidi sana hata wakati huu. Baadhi wanasema kwamba yeye huyu wanayeita kwamba yeye ni Yesu, kwamba ni nabii. Wengine no, sio nabii, ni mwokozi. No, sio mwokozi. Ni mijadala ambayo inaendelea. Bali nabii ambaye tumeona hapa mweusi Belonge alikuwa tayari ameshatabiri kuhusiana na wizi huo watakaokuja kufanya, unyang'anyi huo watakaokuja kufanya. Alichotabiri, ndugu zangu, ni ukweli. Alionyesha waziwazi kweli kweli kwamba ni wizi ambao watakaokuja kufanya, na huu wizi utafanywa na demon ambayo inaitwa Mitele. Ndio itakuwa nyuma ya hilo jina ambalo wataenda kuliita kwamba ni jina la Yesu, sijui ni Yesu. Usipokuwa na Yesu hautaokolewa. Oh, ukitaja jina la Yesu kila goti linakunjwa. N'importe quoi. Ongea Yesu pale tuone kama kila goti litakunjwa. N'importe quoi. Masimulizi hayo ya uongo ya kuwepo kwa makristo wa uongo yanayotokana na mawazo yaliyopotoka yatakuwa chini ya ushawishi wa nguvu za shetani mujima bobero mbaya. Demoni za kidini za daraja la juu ni ushawishi wa nguvu za shetani mujima bobero mbaya. Demoni za kidini za daraja la juu ni roho za udanganyifu, upotovu na upotoshaji. Masimulizi ya uongo ya kuwepo kwa makristo wa uongo, miungu ya uongo na imani za uongo zitapandikizwa kwa undani katika fahamu za pamoja za wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko. Wengi watakuwa mateka wa mafundisho ya uongo na maono ya uongo. Huyu ni Belonge anayetabiri kuhusiana na mambo yatakayokuja. Historia hii, wakati Belonge alikuwa akitoa unabii huu, ndugu zangu, wakati alipokuwa akitoa ufunuo huu, yani alipenya kitambaa kikuu akaingia katika majira na nyakati. Ndio maana mnapoona katika kanisa Katoliki, zaidi sana Vatican, aidha katika nchi ya Brazili na sehemu zingine mbalimbali, mtaona kuna sanamu ya Maria, aidha Bikira Maria. Yani kuna Bikira Maria mweusi, aidha kuna bikira mweusi. Yani kuna bikira mweusi. Kwa hiyo mjiulize inakuwaje sasa huyo anayeitwa kama ni papa ainamie, akunje, ajikunje kwenye sanamu ya bikira mweusi, na tena pia anaenda kuinamia sanamu ya bikira ambaye wanasema ni mzungu, kwa sababu wanajua kwamba anachokiongea Muledi Zulula Sam mzaliwa wa pili ni ukweli. Walibadilisha historia ya mababu zetu, walibadilisha majina yao ili kwamba tusipate kuona alama zozote zile, ili kwamba tusipate kujua historia yetu sisi watu weusi. Walifikiri kufuta historia ya watu weusi, walifikiri kufuta unabii wa mtu mweusi, walifikiri kufuta ahadi zake mtu mweusi, lakini hawakuweza. Wengine watauliza kwa nini hawakuweza imani na waliweza? No, maana wao walifikiri kwamba watatawala dunia hadi sijui muda usiojulikana. Hichi ndio kitu ambacho walichofikiria, na waliona kwamba watatawala dunia namna gani, watatumia kitu gani, wataleta dini zao pamoja na Kristo wao wa uongo, Masihi wao wa uongo, wataleta manabii wao ambao ni wa uongo. Kwa hiyo wanapoona haya mambo yote, basi mweusi atakaa hivi na milele. Hivyo ndivyo alivyofikiri. Wakati Belonge Alipokuwa akitabiri ni zaidi ya miaka hata 10,000, zaidi ya miaka 12,000 na zaidi na zaidi tena. Belong alikuwa tayari ameshatabiri. Maana katika nukuu, ndugu zangu, wanawaambia kwamba huyo wanayemuita kwamba ni Yesu wenu amekuja ni miaka 2000 iliyopita. Ndivyo wanavyowaambia. Lakini wanawaambia hapana, sio kweli. Kipindi hicho tumeshakileta. Ila wanaposema kwamba ni miaka 2000 aliyokuja, no, no, ni miaka 2000 iliyopita ambapo hiyo demon Mitele iliamua kuchukua jina lingine ambalo mnalijua, Yehoshua, Yesu, Jesus na kadhalika, ili kuwadanganya watu. Sio kwamba amekuja miaka 2000, no, ni wakati ambapo Mitele alibadilisha jina. Oh, Luba. Bali historia ya Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe ni miaka mamia, ni miaka mamia na mamia tayari imeshapita. Ndio maana mnapata ugumu sasa wa kupata alama za Kristo wa kweli mweusi, kwa sababu sio muda huu, ni miaka ya kutosha zaidi sana. Hivi mnafikiri hao wana arkeolojia wazungu wanapoenda huko barani Afrika, hivi mnafikiri wanaenda huko kwa ajili ya kitu gani? Wanaenda kuingiza vurugu katika bara letu la Afrika, wanaenda kupandikiza tahabu ni wao, wanaenda kupandikiza, yani ni vita ambavyo wanaingiza katika bara letu, katika nchi zetu, wanaweka uchafu, yani tuseme vurugu. Na lengo ni nini? Ni kwamba muondoke sehemu ambapo mupo. Ndio maana wanafanya vita ili kwamba watu weusi watoke. Na hii ni moja kati ya lengo ya wao kuleta watu huku. Kwamba watu watapungua ili wao waende, na hilo ni siwezi nikaingia ndani sana ndani ya hilo. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili kwamba watu waondoke katika nchi zetu za Afrika, wao waende sasa kufanya nini? Wataanza sasa kutafuta alama zote ambazo Muledi Zululasan anaziongelea. Mstari wa pili. Anapoongelea hiki wako makini, wanaenda kuangalia, wanaenda kutafuta hizo alama. Na wanapozipata, kwa mfano, wanazichukua, mengine wanapeleka Vatican, wengine wanapeleka Uingereza, katika nyumba zao za makumbusho wanaweka mambo kama hayo ambayo wanaenda kutoa huko barani Afrika. Ndio maana wakati huu, ndugu zangu, ukiona jina fulani ambalo ni la kale na la wazee wetu, hautajua kwamba wanamuongelea mmoja kati ya mababu zako, maana jina tayari wameshalibadilisha. Sasa utajuaje kwamba wanaongelea babu yako? Ni vigumu. Ndio maana tunaposema kwamba Sango, tunaposema kwamba sio Mungu, alikuwa ni Loba, inaleta ugumu kwa watu. Loba ndio nani? Wengine wanatusi, kama jinsi nilivyosema, wanaongea tofauti jina hilo. Haina shida, kwa sababu ugumu umeshaingia, maana mzungu alifanya kazi, alibadilisha. Yes, alibadilisha. Na ndio maana hata ndani ya Biblia, sijui kitabu cha nani cha Zaburi, wanasema kwamba yani watafanya ili kwamba jina la Israeli lisipate kujulikana. Mnajua maana yake. Kwa hiyo watachukua sasa majina ya mababu zetu, sasa majina ya manabii wetu, majina ya mitume wetu, watabadilisha majina yao na kuanza kuwaita Abraham, Isaka, Yakobo, Sulemani, Adamu na Eva, Yesu, Matayo, Filipo na kadhalika, kulingana na nini? Na wakati na ustaarabu, wanabadilisha. Na hilo ndio maana ndugu zangu hamuoni alama yoyote ya kusema kwamba ikiwa kweli kweli mambo haya yalitendeka barani Afrika, mbona tuone alama? Hiyo ndio sababu walibadilisha, na mengine ambao waliona wakatoa wakapeleka huko ili msipate kuona alama. Ndio maana wakati huu tunapokuja kuambia kwamba huyu mhusika ambaye mnaita kwamba ni Yesu, ambaye mnaita kwamba ni Yesu Kristo, ambaye watu wanamwabudu kwamba ni yeye, ni Mungu, ni Baba, ni Roho Mtakatifu, kwamba huyu ni mnyang'anyi na tena hajawahi kuwepo, bali ni demon iliyo nyuma Na hiyo picha hiyo, watu watasema namna gani? Kwamba imani una wazimu, imani una wazimu, umeshakuwa kichaa. Na wengine wataenda mbali, watasema kwamba nimpe Yesu maisha yangu. Haya yote mnasema hivi kwa sababu hamna roho ya utambuzi. Namna gani? Wanawaambia kwamba mtu wa kwanza ni mweusi, ili tunaelewana vizuri. Mtu wa kwanza kuumbwa duniani, ndugu zangu, hata wanasientifiki nao pia wanathibitisha, wana vidhibitisho vyao. Wanasientifiki wazungu wanalisema pia kwamba ni mweusi mtu wa kwanza. Ikiwa mtu wa kwanza ni mweusi, na wanawambia kwamba mtu wa kwanza wa Biblia alikuwepo, si ndio? Ina maana kwamba huyu mtu wa Biblia naye pia atakuwa ni mweusi, lazima. Hapo tuko pamoja, kwa sababu wanasientifiki nao pia wa kizungu nao pia wanathibitisha kwamba mtu wa kwanza kweli kweli alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo mtu wa kwanza wa Biblia naye pia ni mweusi, si ndio? Hawezi kuwa mzungu. Na ikiwa ni mweusi hawezi kuitwa Adamu, kwa sababu Adamu sio jina la Kiafrika, no. Hilo ni jina la kizungu. Kwa hiyo huyo mtu wa kwanza anatakiwa kuwa na jina lake la asili la watu weusi, sio la kizungu, kwa sababu Adamu ni jina la kizungu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni mweusi wa bara la Afrika. Good, tuko vizuri. Hivi ndio gisi watu wanafikiri, unaenda polepole unafikiri. Na ndani ya Biblia zenu za kisasa wanawaambia kwamba Mungu ambaye ni Yahweh, Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, alimfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Maana alisema, kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na ikiwa mtu wa kwanza ni mweusi, maana yake mambo ya kiroho ni swala la rangi. Maana yake Mungu ni mweusi. Na wale ambao Mungu alikuwa anawaambia kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, nao pia ni weusi. Sasa kwa nini kupenda kubadilisha hayo yote? Kwa hiyo wanabadilisha ukweli kwa kuleta upinga ukweli. Sio vizuri. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu shetani anajua kwamba kuna hesabu inayojulikana. Kuna unabii ulio katika njia, yani upo wa ile hesabu ambayo inatakiwa kutimia. Sasa yeye anapenda kubadilisha unabii huo, lakini hawezi. Sijui kama naelewa ndugu zangu. Kuna kile kinachoitwa, maana yeye anajionyesha kwamba yeye ana nguvu, ana mamlaka, ana madaraka. Lakini kuna kile kinachoitwa kwamba zidi ya madaraka. Na tunaposema zidi ya madaraka, yani wanasema Kifaransa contre pouvoir, ndiye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulasa, ambaye yupo katika kipindi hiki. Maana kila wakati ambapo Mudima Boba alipokuwa akijinua ili kutawala watu weusi, lazima kutoke nabii. Neno la Loba, za Loba kupitia neno lake anatoa nabii ili kuja kutetea watu weusi. Na huu utetezi ambao uko hapa, huyu mtetezi ambaye yuko hapa, ndio funga break mwisho. Hakuna mengine tena. Hapa ni kuenda kwenye amani, furaha na faraja. Ila waambie wanaokuja huku watoto wetu, tutakuwa na furaha ya hali ya juu, maisha yatakuwa vizuri, vibaka vitabadilika, mambo yote yatakuwa ni super, maisha yatakuwa vizuri. Aloba. Kwa hiyo Belonge anaendelea kusema imani hizo potovu zilizopandikizwa kwa kina katika fahamu za pamoja zitajidhihirisha zenyewe kupitia mlango wa roho ya wale wote wanaoangamia wakiwa hawajapokea upendo wa kweli ili kuokolewa kwa sababu ya uasi wao na ibada zao za sanamu. Hivyo wataamini kwamba wamepokea mafunuo ya kweli, msukumo, mawazo, unabii na maono. Tunasimama kwanza hapa. Mtawaona na kuwasikia baadhi ya watu, mtawaona kwamba wapo manyumbani kwao, wanakosa cha kufanya, hawana chochote cha kuleta tena katika jamii, Wanajiona kwamba wao ni duni. Sasa wanaanza kujitafutia nini ambacho wanaweza kufanya ili wapate kuonekana, ili wapate kujulikana. Wanaenda wanapenda kuwa wasanii, lakini hawajui hata usanii. Wanapenda kuwa wanasoka, lakini hawajui hata kucheza mpira. Wanapenda kuwa waigizaji, lakini hawajui hata kuigiza. Sasa anapoona kwamba mambo hayo hawezi, na yeye anapenda kuonekana kwamba yeye ni muhimu katika jamii, basi kuna jambo ambalo atalifanya. Atachukua Biblia. Wataanza kusoma, wataanza kusoma Biblia, wanasoma Biblia, wanasoma Biblia. Baadaye sasa wataenda kusema kwamba aha, nina ufunuo, nimepata ufunuo. Yesu ameniambia. Yesu ameniambia, Mungu ameniambia kwamba nimekuchagua. Nenda waweke huru watu wangu. Wengine wanasema kwamba wamepewa funguo na Yesu. Hai. Na sio moja, za kutosha zaidi sana. Kwa hiyo watafanya hivyo, watasema kwamba tayari wameshapata unabii. Wengine watasema kwamba oh, sijui malaika aliwatokea, ni Mungu aliyewatokea, Mungu ameongea nao, ni Roho Mtakatifu aliyewasukuma, aliyewaambia. Kwa hiyo wanasema kwamba wamepata maono, wamepata unabii, ili kuja kuongea uzushi mtupu. Na ndio mambo ambayo mnayoyaona katika dunia hii, upotoshaji wa hali ya juu. Wao wenyewe wanajua kwamba wanaoyaongea ni uongo. Wewe unayejiita kwamba ni mchungaji, si unajua kwamba wewe ni mwongo? Unaposema kwamba umeona unabii, Yesu umefanya mambo mengine, unajua ndani ya roho yako kwamba ni uongo. Unakuja mbele za watu unasema hivi, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba unachokiongea ni uongo. Unasema kwamba Mungu amekuambia, lakini unajua kwamba huo ni uongo. Lakini wakati wanapokuwa wakiongea hayo, kuna ufahamu mwingine ndani yao unaowaambia kwamba funga kinywa. Yeah, funga kinywa, unasema uongo. Lakini wanapenda kwamba wapate kuzuia huu ufahamu usiwasumbue. Lakini kila mara watakapofungua mdomo wanajua wao wenyewe kumrazi kwamba hawajawahi kupata maono yoyote, bali wanajifariji ndani mwao kupenda kusema kwamba wameona mambo ya kiroho, lakini wao wenyewe wanajua kwamba nao sio kweli. Wanajua kwamba wanasema uongo. Ndio maana Belonge anaendelea kusema hivyo, wataamini kwamba wamepokea mafunuo ya kweli, msukumo, mawazo, unabii na maono. Demoni za kidini za daraja la juu zitawachochea kwa uongo wakati wa ndoto zao, wakati wa usingizi wao, kutafakari na kusoma. Kwa hiyo Belonge alikuwa ameshatabiri mambo kama haya, na tena alikuwa tayari ameshaanza kutahadharisha taifa ili wapate kujua, ili taifa lipate kujua mambo yatakayokuja hapo baadaye, yatakayotokea hapo baadaye. Na ndio maana wakati ukoloni, yani wakati wa ukoloni na kabla hata ya utumwa, ndugu zangu, hata kipindi ambacho hao wanaojiita kwamba ni wamisionari walipofika barani Afrika, kulitendeka mauaji mengi. Yes. Historia ambayo hawajawahi na hawawezi kuwapatia, historia ambayo walioificha, ndugu zangu, ni kwamba wakati walipofika barani Afrika, walipoleta hizo dini zao, walipoleta hiyo miungu yao ya uongo barani Afrika, weusi waliwahua wazungu sana. Hilo hawawezi wakawaambia. Weusi waliwahua wazungu kweli, kwa sababu wao waliona kwamba wazungu wanakuja kuwaletea kitu ambacho si sahihi. Wanapenda kuwalazimisha imani ambazo ni za uongo. Wakasema no, haiwezekani. Vita vilikuwepo, waliuana. Lakini mtajiuliza ilikuwa namna gani sasa wakashindwa? Kwa sababu tayari katika kundi, katika watu weusi wale wasioanzishwa, kuliingia rushwa, walipotoshwa.
Hapo mambo yakabadilika. Belonga anaendelea kusema demoni zitazungumza kupitia vinywa vya wengi wa waabudu sanamu hao. Kuna mkato. Kuna video moja ambayo iliwahi kupita kwenye Facebook. Kuna moja jamaa alikuwa ni comedian. Alimuona katika, ilikuwa sehemu ambapo ni tunaweza kusema mgahawa wa nje, ambapo alijua kwamba kuna mmoja ambaye sijui labda ni muumini aidha ni mchungaji wa wanaojiita kwamba ni wachungaji yuko pale. Na katika video mbalimbali ambazo zinapita kwenye mitandao hii ya kijamii, kuna baadhi ambao wanajifanya kwamba labda walikuwa wameshakufa, sasa wanakuja wanaongea na watu, wanawaambia kwamba mimi nilikuwa nimeshakufa, ili wapate kuona hao watu watafanya namna gani. Sasa alipofika kwa huyu anayejiita kwamba aidha sijui ni mchungaji, aidha mtu anayeamini huyu Yesu wao, lakini sana labda kwa upande labda wa wachungaji. Akapenda akamwonyesha, akamwambia kwamba yeye alikuwa tayari ameshakufa na huyo bwana ambaye tuseme kama labda mchungaji akasimama. Akaanza kukemea, in the name of Jesus, fire, fire, fire. Sasa wakati alipokuwa akifanya hivyo, yule ambaye ni comedian alikuwa anacheza vizuri kabisa mchezo wake. Tukasema kwa upande wake. Wakati aliposema fire, fire in the name of Jesus, fire, fire. Sasa yule comedian naye anaanza kufanya hivi, fire, anageuka kama vile kuonyesha kwamba labda kweli kweli huu moto unampiga. Sasa huyu anayejiita kwamba ni mchungaji sasa muumini, anapoona kwamba anaposema fire as in the name of Jesus, yule jamaa anafanya hivyo, yani anapata tena tumaini, anasema wow, kumbe mambo yanaenda vizuri, anaendelea sasa fire in the name of Jesus, fire. Sasa ikafika wakati ambapo huyo comedian, kwa sababu ilikuwa ni kamera ambayo walikuwa wameificha, akaanza kucheka, akamwambia no, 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 stop, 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 stop. Ilikuwa ni kamera ambayo tumeficha tu, mimi si mtu ambaye nimekufa sababu mengine. Na hapo hivyo watu walikuwa tayari wameshajaa kweli kweli. Sasa najiuliza ndugu zangu, hawana hata roho ya utambuzi ili kutambua kwamba huyu bwana alikuwa akifanya ni mzaa. Ndio hao wanaosemekana kwamba walipata ufunuo. Ndio hao wanaosemekana kwamba ambao wanaitwa ni watumishi wa huyu Yesu. Hao ndio wanaoitwa waumini. Ndugu zangu, wanaofanyia mzaa kidogo tu tayari mnaanguka humo humo, maana hamna roho ya utambuzi. Kwa sababu mko katika uongo, hamwezi kuwa na roho ya utambuzi. Ndio maana huko wanakosema kuongea kwa lugha, sijui ndani ya Biblia, za ndani ya nini, ndani ya kanisa, mambo mengine, yani ni sharabia. Yes, ni sharabia, n'importe quoi. Wao wenyewe wanaosema kwamba wanaongea katika kwa lugha, sijui kwa lugha, wao wenyewe wanajua kwamba wanachokiongea hakimaanishi kitu chochote. Wanajua hakimaanishi kitu chochote, wanajua hivyo, kwa sababu watasoma Biblia vibaya, watasoma kile ambacho tayari kimeshachakachuliwa, ambacho tayari kimeshabadilishwa, kimeshaandikwa vibaya, wakisema kwamba ho, yule anayenena kwa lugha anaongea kwa roho na anaongea siri na kwamba anaongea na Mungu. Kwa hiyo wengine hawawezi wakajua mengine. No. Ina maana kwamba wanapenda kusema kwamba wanapoongea wao na Mungu, yaani ubongo wa yule ambaye anaongea hauwezi kuelewa, hauwezi kujua ni nini anachokiongea, bali ni roho yake sasa inayoelewa siri ndio inaongea na Mungu. Hamko sawa au? Haikuandikwa ndani ya Biblia zenu za kisasa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 kwamba tunaongea yale tunayoyajua na kuyashuhudia yale tuliyoyasikia, aidha kuyashuhudia yale tuliyoyaona. Tunaongea tunayoyajua na kushuhudia yale tuliyoyaona. Maana yake unapotamka kitu kwenye mdomo wako unatakiwa kujua, unajua ni nini unachokiongea. Watu wanakuja kutafsiri mambo ambayo tayari yameshachakachuliwa, na hapo tayari mnaenda kudumbukia tena ndani yake.
Na ndio hao wanaosema kwamba yeyote asiyeongea kwa lugha hawezi kwenda mbinguni, na kwamba alama inayoonyesha kwamba kweli kweli mtu amebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni yule anayenena kwa lugha. Ndivyo anavyosema. Na wapa changamoto moja, hapana mbili, moja tu. Nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, mnionyeshe andiko hili moja tu ambapo huyu mnayeita kwamba ni Yesu alipopata ubatizo wa Roho Mtakatifu alianza kunena kwa lugha. Hilo andiko halipo, mtalitafuta halipo. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba watu hawa wako chini ya ushawishi wa nguvu za giza, ndugu zangu, ambapo hata katika kusoma Biblia zilizochakachuliwa tayari wataongeza tena mawazo yao, wataongeza tena mambo yao wenyewe ndani. Lakini Belonge alikuwa ameshatabiri hayo yote. Demoni hizo za kidini za daraja la juu zitaonekana katika maono yaliyovuviwa na watu wengi, wakichukua sanamu ya kujitengenezea ya Kristo wa uongo anayejulikana kama Yeshua, Yesu, Yezu, Yehoshua, Yoshua, Yeshua, Lesus, Ixio, Jesus, Jesus, Leshus, Leshua, Jezi, Jésus Christ na mengine mengi, na mengine mengi. Kwa hiyo Belonge alieleza mapema mambo hayo, na anaendelea kusema huyo Kristo wa uongo aliyevumbuliwa na kujulikana kama Yesu Kristo atakuwa na ushawishi mkubwa wakati wa uzirisho wa wapili. Oh, loba. Hivi sijui ikiwa mnaelewa maana yake ndugu zangu. Maana yake Belonge yule mnayeita kwamba ni Yoshua aliyemkomboa Musa aiza busi, wakati alipokuwa anaona huu nabii alimuona mzaliwa wa pili Zulula Sa katika maono yake, katika unabii wake, naye akatabiri kuhusiana na mzaliwa wa pili. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo Belonge aliona kipindi hiki ambacho tupo. Ndio nawaambia ndugu zangu, kipindi ambacho tunaishi ni kipindi cha unabii. Tumo katika unabii. Tumo katika unabii. Haya mambo yote yanayotendeka ambayo tumo pamoja na mzaliwa wa pili ni unabii. Manabii waliona hii. Belonge ambaye mnaita Yoshua, vyote aliona. Kipindi hiki alikiona. Kwa hiyo Belonge hapa hakusema kwamba muhusika huyo ambaye ni Yesu kwamba atakuwa na ushawishi mkubwa katika nyakati zote, hapana. Bali alisema huyo Kristo wa uongo huyo aliyevumbuliwa na kujulikana kama Yesu Kristo. Unaona? Kwa sababu Mitele kama jinsi nilivyosema alijifanya kuwa Kristo. Bali katika kila staarabu alitumia jina lingine, alitumia majina mengine. Mnaona? Lakini Belonge anaingia kiundani. Karne nyingi zilizopita, miaka maelfu nyuma, alipokuwa akiona maono haya, yeye aliona wakati huu tuliomo, kama jinsi nilivyowaambia. Akasema huyo Kristo wa uongo aliyevumbuliwa na kujulikana kama Yesu Kristo atakuwa na ushawishi mkubwa wakati wa uzirisho wa wapili, yaani wakati wa uzirisho wa mzaliwa wa pili. Belonge anatoa kidokezo, anatoa alama, nanyi tayari boom, mnaona gisi alivyo mzaliwa wa pili yupo, mnaona gisi Yesu wao anavyoimbwa, anavyotembezwa huko na huko, kwa sababu tayari kila kitu Belonge alikuwa tayari ameshafanya nini? Ameshatabiri haya mambo yatatokea. Yes. Sasa kutokana kwamba haya mambo alikuwa tayari ameshayatabiri na akatoa hata na alama na nyakati na kipindi, akatoa dokezo, ndipo hao waliokuja sasa kutafsiri Biblia, waliokuja kuandika hiyo Biblia, kwamba wanasema yalitafsiriwa kulingana na maandishi ya asili. Maandishi ya asili ya namna gani?
Mnakuja kuona kwamba kila mmoja anakuja na tafsiri yake kulingana na maandisho ya awali, ndivyo anavyosema. Lakini kuna mkanganyiko wa hali ya juu katika hizo toleo zote. Unapogusa toleo hili unalisoma, unapogusa toleo hili unalisoma, haviendani. Lakini wao wanasema hivyo hivyo kwamba ni yalitafsiriwa kutoka kwenye maandishi ya asili. Unapochukua ingine tafsiri, yalitafsiriwa kutoka maandishi ya asili. Kuna maandishi ya asili mawili, matatu, manne, aidha ni moja. Kwa nini mkanganyiko? Walio na akili, walio na busara, wao wanafikiri. Ni hivyo hivyo hata ndani ya Biblia zenu za Kiswahili. Uchukue Biblia, tuzue tafsiri ya Ulimwengu Mpya, tafsiri ya Habari Njema, aidha Biblia Takatifu. Soma hizo tafsiri, nazo pia ni hivyo hivyo. Hao wanaongea hivi, hao wanaongea hivi. Lakini watu wanaandika Biblia iliyotafsiriwa, maandiko yaliyotafsiriwa kutoka kwenye maandiko ya asili, Kiebrania na Kigiriki, n'importe quoi. Kwa hiyo ikiwa mnapoona kwamba kuna mkanganyiko, kwamba toleo hili haliendani na hili, ina maana kwamba kuna jambo ambalo haliendi vizuri, haliko sawa. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18, katika toleo mbalimbali wanasema kwamba kuna watu watatu, wale watu watatu waliomjia Abrahamu alipokuwa chini ya miti ya Mamre ya nani ya. Katika tafsiri ya Bible de l'Épée ya Kifaransa wanawaambia kwamba ni nani? Alikuwa ni Melkisedeki, Nuhu na Shemu. Ndivyo anavyosema. Lakini pamoja na hilo wanasema kwamba yalitafsiriwa kutoka kwenye maandishi za maandiko ya asili. Bali ukienda katika toleo zingine kama vile za kina Louis Segond, sijui Darby, Ostervald, tafsiri nyingine zingine mbalimbali, aidha kwa mfano tafsiri ya Ulimwengu Mpya na kadhalika, hawaongelei Melkisedeki, Nuhu na Shamu, no. Wanasema kwamba alikuwa ni Yehova, Yahweh, Elohim, Mwenyezi Mungu na malaika hawa wawili. Nao wanasema pia kwamba maandiko hayo yametafsiriwa kulingana na maandishi ya asili. Ndio maana nauliza, ina maana kuna maandishi mengi ya asili ya namna gani? Kwa nini wasielewane? Walio na busara wanatumia busara. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11, katika matoleo mengine wanawaambia kwamba Yahweh Elohim Yehova El Shaddai Mwenyezi Mungu aliona kwamba wana wa Adamu walikuwa wakijenga mnara, naye Mungu akasema nini? Nitashuka ili nije kuona, kwa sababu nataka kujua. Kwa sababu akiwa mbinguni huko hawezi kuona, lazima ashuke ili kwamba apate kuona kwa macho yake, akasema aha, ye, kumbe ni kweli. Katika toleo la Bible de l'Épée kuhusiana na kushuka kwa huyo Yehova, wao wanasema kwamba ni Mungu aliyeshuka kwa namna ya Melkisedeki. Yote wanasema kwamba ni tafsiri, yaani ni maandiko ya asili ya awali. Ingelikuwa kwamba ni watu walitafsiria kutoka kwenye maandishi ya awali, tafsiri zote zingelikuwa zinasema kitu hiki kimoja. Zote zingelikuwa zinasema kitu hiki kimoja. Haiwezekani nyote mmetoa kwenye sehemu moja, lakini huyu anaandika cha kwake, huyu na mwingine anakuja kuandika cha kwake, wengine wanaandika ni tafsiri, sasa ni maandiko kutoka lugha ya asili ya namna gani? Ndio maana mnaona kwamba hayo yote ni uigizaji. Yes. Belonge aliona hayo yote. Wazungu kuna mabano na wote wanaoshikamana na kusudi lao hawatampitisha Kristo huyo wa uongo tu kama mkubwa wa wawili, bali pia kama Mungu wao wa uongo. Waliona kwamba kulikuwa tayari unabii wa Belonge ambaye mnaita Yoshua. Wakachukua historia ya Belonge, wakabadilisha jina la Belonge, wakabadilisha mahali alipozaliwa Belonge, Wakatoa unabii kuhusu ujio wa mzaliwa wa pili, maana kulikuwepo tayari mzaliwa wa pili, unabii upo, wakautoa papu. Kasema hatuwezi tukauweka. Walitoa unabii wa ujio wa mzaliwa wa pili. Mjiulize kwa nini? Ndio maana watu walio wengi katika kipindi hiki wana ugumu wa kuelewa tunaposema kwamba tunaye mzaliwa wa pili, wana ugumu kuelewa. Kwa hiyo walipoona kwamba kuna unabii wa kuja kwa mzaliwa wa pili, wakasema no, hapana. La, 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 haiwezekani. No, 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 no. Lazima tufiche uwepo wa mzaliwa wa pili, lazima tufiche. Maana walisema no, haiwezekani. No, haiwezekani. Haiwezekani. Kuwepo mzaliwa wa pili, no, no, no. Tena aje, no, hapana, haiwezekani. Lazima tufiche. Ndio maana wataenda sasa katika hiyo wanayoita kwamba ni Agano Jipya. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 wakisema kwamba, wanasema namna gani? Kwa maana hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndivyo alivyokuja. Na hilo andiko hilo, ndugu zangu, wanaokumbuka wakumbuke, hadi shuleni tunafunzwa hilo, ili mpate kujua kwamba kuna mwana pekee tu mmoja. Hapo tayari wanaanza kuficha mwana wa pili, ili kwamba historia waanze kuificha haraka zaidi sana, msijue kwamba kuna mwingine. Na mnapoambiwa kwamba kuna mzaliwa wa pili, wanasema no, Mungu ana mwana pekee. Yohana 3:16. C'est ça la vérité. Huu ndio ukweli ndugu zangu. Hicho ndio kitu ambacho walianza kucheza kwanza tayari. Kwa hiyo wataanza kusema kwamba Mungu ana mwana mmoja tu wa pekee. Tayari hapo wamemuondoa mwana wa pili, mzaliwa wa pili wanamuondoa, wanaanza kumuondoa katika unabii. Lakini kitu ambacho walishindwa kukitoa, aidha kitu ambacho walishindwa kukibadilisha ni kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 6, ambayo inasema ikiwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujizurisha mbele za Bwana. Hao wana wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Wana wa Mungu waliona hao binti za watu ya kuwa ni wazuri. Wana wa Mungu. Sasa jiulizeni kwa nini katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 wanawaambia kwamba Mungu ana mwana mmoja, ana mwana wa pekee. Hao wana wa Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 2, wana wa Mungu. Ayubu sura yake ya 1 mstari wa 6, wana wa Mungu. Kwa nini katika hilo wanaloita Agano Jipya wanakuja kusema kwamba mwana Mungu ana mwana mmoja? Hapo tayari wameficha uwepo wa mzaliwa wa pili. Hata katika hiyo wanayoita Agano Jipya ndani ya kitabu cha Waebrania sura ya 12, angalieni vizuri. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 23. Wanawaambia namna gani? Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza. Ai, loba! Hii mmefika kwenye kusanyiko la wazaliwa wa kwanza. Ikiwa Kristo ni mzaliwa wa kwanza, kwa nini waandike wazaliwa wa kwanza? Ina maana kwamba si mmoja. Kwa hiyo kuna wazaliwa wawili. Kuna mzaliwa wa kwanza, kuna mzaliwa wa pili. Ndio maana wanasema mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza. Ingelikuwa ni Kristo mwenyewe wangesema mmefika kwenye kusanyiko la mzaliwa wa kwanza. Lakini wanawaambia mmefika kwenye kusanyiko la wazaliwa wa kwanza, maana si mmoja. Mwe mnafikiri kwamba wameandika hivi kwa sababu waandike? No, hawakujua kwa nini wameacha hivyo. Maana neno alikuruhusu kwamba watoe kila kitu. Kwa hiyo zana ya kupenda kumpatia huyu Yesu kila kitu kwamba ni yeye mwenyewe, ndio huo ndio Ukristo. Kwa hiyo walijaribu kufuta zana ya kuwepo kwa mzaliwa wa pili. Walijaribu kufuta uwepo kabisa. Hiyo zana ya uwepo wa mzaliwa wa pili walipenda kuifuta kabisa. Bali kuna dokezo, kuna alama mbalimbali ambazo neno halikuruhusu kweli kweli wapate kuzitoa ndani ya Biblia za kisasa ambazo mko nazo. Ndio maana hizo aina, hizo alama, hizo dokezo zimo zinapatikana ndani ya Biblia, sio kwa bure. Na hapo ndio mtakuja kuona kwamba kweli kweli mzaliwa wa pili yupo. Wakati yule mnayeita kwamba ni Yohana Mbatizaji alikuwa gerezani, akawatuma watu waende Kumwona huyo anayeita kwamba Yesu. Akasema namna gani? Mathayo sura ya 11 mstari wa 3. Je, wewe ni yule anayekuja au tumngoje mwingine? Wanaenda kumuuliza Yesu, ni wewe kweli kweli au tumngoje mwingine? Ni wewe au tungoje mwingine? Mwingine nani? Huyu mwingine nani? Hizi ni alama ambazo wao wenyewe walikuwa wameziandika, wameweka bila kuelewa ni kwa nini wanaandika hizo. Mwingine ni nani? Kwa sababu kuna unabii unaosema kwamba baada ya Jokisabe, Kristo wa kweli mkuu, mzaliwa wa pili naye atakuja. Atakuja kutetea taifa. Atakuja kutetea wote watakaokubali kweli. Haijalishi uwe mzungu, nani nani, ukikubali kweli ya Luba unaingia na wewe pia ndani ya familia. Ndivyo ilivyo. Wanalijua hilo. Hata katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 26 hadi 27, ndani ya Biblia zetu za Kiswahili wamechanganya changanya, mwezi mkaelewa hata kitu. Lakini kwenye tafsiri za Kifaransa wameweka kila kitu vizuri. Ambapo wanaongelea masihi wawili, wapakwa mafuta wawili, kwamba mmoja atakataliwa na mwingine atakuja. Mnaweza mkasoma lakini hamwezi mkaelewa vizuri kwa sababu wamechakachua. Labda muangalie tafsiri mbalimbali hata za Kiingereza kwa wale ambao wanajua. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 26 hadi 27, muangalie. Unapoingia kwenye kitabu cha Isaya pia sura ya 19 mstari wa 20, nao pia wamechanga. Wanaongelea yani wahusika wawili, wanaongelea mkombozi na mtetezi. Unabii na wahusu wawili. Lakini wana pia wameingiza. Muangalie kwenye tafsiri hata za Kifaransa kwa wale wanaojua Kifaransa na Kiingereza kwa wale ambao wanajua Kiingereza. Muangalie kwenye tafsiri tofauti tofauti pia za kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 20. Utakuja kuona kuna wawili ambao wanaongelewa, Mwokozi na mtetezi. Demoni za kidini za daraja la juu zitawafanya wawe na hisia mahono ya uongo ya watu wanaoteseka katika moto wa jehanamu. Hata hivyo, jehanamu haipo. Oh. Demonolojia. Kwa hiyo ili kuwaogopesha waumini, ili nyinyi, ila wewe muumini upate kuogopa, ili watu wasiache dini, ili watu wasiache kanisa zao, ili watu wasikose kuweka sadaka, wataunda sasa historia kwamba jehanamu iko, aiza ipo, kwamba ukiacha kanisa lako, ukitoka katika dini lako, unaacha kushiriki, unabaki nyumbani, alafu nakufa katika dhambi, kwamba unaenda kuungua milele na milele, kwa sababu haukuwa katika kweli, haukuwa katika kanisa. Hivyo unaenda kuungua milele na milele, kwa sababu utatupwa kwenye ziwa la moto, unaungua milele milele. Acheni historia zenu za kijinga. Acheni historia zenu za kuogopesha watu. N'importe quoi. Ikiwa mjue mambo ya kiroho, acheni. Hamjue mambo ya kiroho, ni vizuri mfunge vinywa vyenu. Yes. Maana haina maana yoyote kuja kuwafanya wengine waogope na vitu msivyovijua. Ukifa bila kumjua Yesu, ukifa kwa sababu ulikuwa unaenda kuungua, n'importe quoi. Hivyo umeshaona nani hii nani wanasema Enfer de Dante. Yaani wanasema kuhusiana kuzimu ya Dante. Kipindi kabla hata hizo dini mnazosema dini zenu za Biblia zenu za kuchakachuliwa hazijafika, walikuwa wakiwakilisha jehanamu, wanaoungua ndani ya jehanamu. Angalia, hakuna hata mweusi hata mmoja ikiwa mjui. Sasa walipoleta sasa hizi Biblia zao, wakaona kwamba wakaanza sasa kuwalazimisha wengine kukubali dini zao, ndio wakaingiza hiyo kwamba jehanamu ipo, kwamba ukikosa kuingia katika dini hii utaenda kuungua. N'importe quoi.
Kwa hiyo hizo historia za kuungua ndani ya kuzimu huku jehanamu kwenu, hizo ni historia zenu huku, msituletee huku sisi watu weusi. Zinawahusu nyinyi huko. N'importe quoi. Mchukue historia zenu na nyinyi mtuachie historia zetu. Napenda kuweka watu kama vile watu ambao wana akili. Ni muda wa kutosha zaidi sana ambao mmetubeba kama vile watu ambao hawana hata busara, lakini kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho wake. Ni muda wa mtu mweusi kuamka. Usife, usio na woga kwa sababu gisi wanavyokuambia kwamba ukitoka katika dini hii, ukiacha kwenda kanisani na ukifariki moja kwa moja unaanza kuungua. Huyu ni Mungu wenu wa namna gani ambaye hana hata busara, hajua hata haki ni kitu gani? Aliyesababisha wewe utende dhambi ambaye ni mudima wa shetani, bado angali tu huru. Malaika walioanguka, ingawa kundi la tatu linafungwa, lakini wengine wako huru. Demoni zipo huru. Sasa wewe ambao umekuja kudanganywa hapa sasa hivi ufariki na moja kwa moja uanze kuungua, hiyo ni haki ya namna gani? Na yule aliyesababisha wewe uingie katika dhambi bado yeye yuko, hajateseka. Alafu ni wewe sasa ndio utaanza kuteseka. Huyu ni Mungu wa namna gani ambaye hajua hata haki ni kitu gani? N'importe quoi. Alafu unapoungua unaungua tena, mwisho tena wanakuambia tena hukumu. Utatolewa tena mumoto, umeshaanza kuhukumu. Hukumu ya kitu gani tena? Tayari umeshaanza pata adhabu. Mais soyons sérieux ndugu zangu. Mais c'est n'importe quoi. Tumeshawahi kuonyesha ndani ya Biblia zenu humo humo kwamba jehanamu haijawahi kuwepo, haipo. Wataanza kutoa andiko ambazo hazina maana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya sijui watu akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateseka mchana na usiku. N'importe quoi. Katika ulimwengu wa kiroho kuna usiku na mchana. Mnaandika mambo ambayo msio hata jua, n'importe quoi. Hawataishia hapo, wataingia tena kwenye tafsiri nyingine, sasa wataingia kwenye hadithi nyingine ya tajiri na masikini Lazaro, ambaye sijui tajiri alikuwa anateseka katika jehanamu. Oh, tajiri alikuwa anateseka. Mimi sasa kwa sasa tumeshaonyesha katika mafundisho mbalimbali kwamba jehanamu hakuna ufahamu. Yaani unapoenda huko hauna ufahamu wote. Sulemani alisema hivyo katika kitabu cha Mhubiri. Hakuna ufahamu. Wale walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Hakuna kumbukumbu, hakuna wazo, hakuna mawazo, hakuna chochote. Umeenda kulala. N'importe quoi. Sasa hiyo ni kuzimu ambao huyu Yesu wao anakuja kuambia watu kwamba kuzimu watu wanaungua. Hiyo ni kuzimu ya namna gani? Amuoni kwamba haya mambo yote ni mambo ya kuunda ambao waliounda unda tu ili kwamba mubaki katika utumwa tu, katika woga, muwe na woga, kwa sababu nyote mlio katika dini muko pale kwa sababu ya woga tu, hamjui hicho. Inawaambia muko pale kwa ajili ya woga tu, maana mnaogopa kwamba mtaenda kuungua. Kwa hiyo mnafanya hivyo ili kwamba mupate kuokolewa. Wewe unajua shetani ni mtoto. Shetani anajua kwamba wewe unaenda pale ni kwa sababu unapenda kitu fulani. Ikiwa sio kwa sababu upate nyumba aiza maisha mazuri, itakuwa kwa ajili ya kuokolewa. Lakini ukiambiwa kwamba hautaokolewa, je, utaenda kanisani? Utaenda kanisani? Ukijua kwamba hautaokolewa, utaenda? Ina maana unaenda kwa sababu ya kitu fulani. Shetani anajua hili. Ila loba, hauna haja ya kumwabudu kwa sababu unapenda kuokolewa, nao. Ni kwa sababu ni kawaida kumpenda tu. Hakuna kingine cha ziada. Ni kwa sababu anastahili kupendwa tu. Punto. Ay. Kwa hiyo mambo ya nani ya jehanamu watu kuungua, na huu ni uongo mtupu. Hukumu ipo. Hukumu ipo. Hilo sijakataa. Hukumu ipo kweli kweli. Lakini ni hukumu, sio hukumu kama gisi wanavyowaelezea kwamba hukumu itakuwa hivi. No, sio hiyo ya namna hiyo. Hukumu ipo lakini sio kwa namna wanavyowafundisha. No, sio hivyo. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 68 hadi 70. Baadhi ya watu mara nyingi hushirikisha na kuchanganya demoni mitele.
kwenye mabano Yesu na Yahweh kwenye mabano Yehova, demoni ndege incubus ya kidini ya daraja la juu. Wengine hata huthibitisha kwamba demoni Mitele kwenye mabano Yesu iliweza kuzaliwa na Yahweh kwenye mabano Yehova, demoni ndege incubus ya daraja la juu. Huo ni uongo kabisa. Kwa maana demoni yenye nguvu Mitele kwenye mabano Yesu ni mdanganyifu mkuu anayejifanya kuwa aina ya mwokozi kwa wale wa hali inayoonekana. Husema uongo, hujipinga na hudanganya kwa ishara bila wasioanzishwa kutambua hata anapowavuvia mafundisho ya uongo. Katika Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 70 wanamwambia kwamba Yesu wenu anasema uongo. Yes, ni kweli Yesu wako wewe unasema kwamba ni mwokozi wako, ni Mungu wako, anasema uongo, anadanganya. Ndani ya Biblia zetu za kisasa huyo Yesu anasema kwamba shetani ndiye baba wa uongo, kwamba shetani ni mwongo tena baba wa uongo. Hata yeye mwenyewe pia anasema uongo. Na ikiwa na yeye pia anasema uongo, maana yake yeye ni rafiki wa shetani. Yes. Nimeshawahi kuonyesha ile andiko, nimeshawahi kulitoa ile andiko mara nyingi tu katika kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wa 28, ambapo tunajua kwamba ilikuwa ni kipindi ambapo huyu anayesema kwamba ni Yesu alifufuka. Na njiani akakuta wanafunzi wawili wakienda sijui Emausi. Akakutana nao akawauliza, mbona nyinyi mnaongeongea ni kitu gani? Wewe ujue mambo ambayo yanayotendeka katika dunia hii, katika nchi hii. Huyu Yesu ambaye alikufa, ambaye tulifikiri labda ndio atakuja kuokoa watu na bla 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 bla. Okay. Wakafika sehemu ambapo sasa wanatakiwa kuingia katika kijiji. Ndipo kwenye mstari wa 28 Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Anasema uongo kwa vitendo. Anajua kwamba hataenda, lakini anafanya kana kwamba anaenda. Kwa hiyo ni kufanya aina moja ya kupenda kuonyesha watu wengine kwamba labda anafanya, lakini sio hivyo. Ni mwongo. Na huu mfano nimeshawahi kutoa, ni kama vile mtu ameingia ndani ya basi lakini hana tiketi. Anajua mwenyewe hana, lakini yule anayekuja kuuliza tiketi, aza ikiwa una tiketi umenunua, aza anayekuja kutoza pesa, kuna mara labda unasema kwamba oh, sijui, unaanza kutafuta pesa zako na unajua kwamba hauna chochote. Kwa hiyo unamfanya kuamini kwamba ulikuwa na pesa hizo unazo, lakini hujui ni wapi ambapo umeweka. Huu ni uongo wa vitendo, na ndivyo huyo Yesu wenu alivyofanya. Kwa hiyo Yesu wenu ni mwongo. Kuna maandiko mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba kweli kweli Yesu wenu ni mwongo. Yohana sura ya 3 mstari wa 13, hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. Huu ni uongo mtupu. Yesu wenu anaongea, anamwambia Nikodemo kwamba hakuna mtu hajawahi, hakuna mtu ambaye amewahi kwenda mbinguni. N'importe quoi. Kabla yeye hajaja kuna watu ambao waliopaa mbinguni. Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wa 11. Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja nao na farasi wa moto ikawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Sasa hakupaa mbinguni Eliya. Tunapoenda kwenye mstari unani Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Enoko naye hakwenda mbinguni. Sasa namna gani huyu Yesu wenu anakuja kusema kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kwenda mbinguni? N'importe kwa mwongo. Yeye na shetani ni mtu mmoja, ni marafiki. Alafu njoo huyu mnaokuja kuambia kwamba hey, imani, peleka maisha yako kwa Yesu, toa maisha yako kwa Yesu. Mimi siwezi nikatoa maisha yangu kwa mtu ambaye ni mwongo. No, mimi siwezi nikafanya hivyo. Siwezi nikafanya hivyo, mimi naona na no, siwezi nikatoa maisha yangu kwa mwongo. No, hilo haliwezekani. N'importe quoi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yesu wenu kweli kweli ni mwongo tu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tayari tumekuja kuona kwamba Mitele amejifichua tuseme, ameonekana kweli kweli hali yake, lakini kwa sababu nyinyi ni waabudu sanamu, hamwezi kuyaona haya yote ambayo tumeongea. Roho zinauma, mambo mengine, kwa sababu nyinyi ni waabudu sanamu. Maana tayari Mitele hiyo demon imeshawaloga, hamwezi mkaona. Ndio maana mtaumia tu, kwa sababu tayari ameshawapandikiza vizuri. Kwa hiyo huyo Yesu wenu ambaye mnaita Yesu Kristo amesema uongo, anasema uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio mafundisho ya siku ya leo. Asili ya kichawi ya Yesu Kristo ambaye yani ni Mitele, ni demon mseto ya daraja la juu, demon ya kutisha sana. Kwa hiyo mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San, mzaliwa pili. Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.